Neno gharama linaeleweka hivi? Haleluya. Haleluya. Zipo gharama za kumfuata Yesu, si hivi hivi. Hata shetani kuna gharama za kumfuata shetani. Kuna gharama za kumfuata shetani, na ndio maana watu anawapa masharti, anawapa watu wengine wanaua ndugu zao, wengine wanakuwa na mailizi yale yana masharti. Kila kitu kina gharama chake. Kumfuata shetani kuna gharama. Hata kumfuata Yesu kuna gharama zake. Sasa usikwepe gharama. Ukitaka kumfuata Yesu lazima ufike gharama. Haleluya.
Amen.
Ukikwepa gharama huwezi, utaishia Mpanda hoteli. Utaishia kuja hapa na kurudi nyumbani. Maana hujafika gharama, hujafika gharama za Yesu. Zipo gharama za kumfuata huyu Yesu. Yesu afanye kienyeji hivi hivi. Zipo gharama za kumfuata. Nimeandika, ukitaka kumfuata Yesu lazima ujikane. Lazima ujikane, kujikana na kujikataa. Haleluya. Haleluya. Ukiamua, umeamua kumfuata Yesu, lazima kwanza ujikane. Kujikana ni kujikataa. Liwalo na liwe. Hawa wanasema ujitwishe msalaba. Wewe unajitwisha mwenyewe, sio kumwomba mtu njoo nitwishe msalaba. Utamlaumu baadaye, utasema wewe ulitwisha msalaba. Msalaba wa Yesu ni mwepesi, ni wa kuchukua mwenyewe, unajitwisha wewe mwenyewe kwa hiari yako. Na msalaba wa Yesu si wa kuvaa shingoni. Msalaba wa Yesu sio kuvaa shingoni. Misalaba ya kuvaa shingoni inafanana, misalaba haifanani. Msalaba wangu haufanani, hata wa mama mchungaji na mimi haufanani, wa wazee wa kanisa haufanani. Kila mmoja ana msalaba wake. Sema amen. Kila mmoja ana wa kwake, sio ya dukani inayouzwa, sio ndio kwa fundi seremala kuchongee. Msalaba wa Yesu ni wa kuchukua. Umeamua mwenyewe, ulikuwa mzinzi, ulikuwa unakoroga pombe, unaamua sasa naamua kumfuata Yesu. Kule kuacha uliyokuwa unayafanya, huo ndio msalaba wako. Sema amen. Sema amen. Huo ndio msalaba wako huo. Misalaba haifanani. Wengine wanaambiaga watu una msalaba wa chuma. Sijui kuna msalaba ya chuma na ya mbao, utajua wewe. Ila msalaba wa Yesu ni wako chukua wewe mwenyewe. Unajitwika, unakaa kichwani. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unaweza kusema umejitwika umeweka shingoni. Kujitwika sio unaweka kichwani eti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba wa Yesu unakaa humu na akili zinafanya kazi. Misalaba nyingine ni ya kuvaa shingoni. Unaweza kukuta hata mtu amelewa anatembea na msalaba nao. Haleluya. Haleluya. Unaweza kumkuta mtu anasema yuko nyingi, anasema yuko deki, sijui deki ya namna gani. Yuko namna hii na msalaba nao. Huo sio msalaba. Haleluya.
Amen.
Msalaba wa Yesu unaweka kichwani, akili inafanya kazi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu soma hapa. Soma Mathayo 16:24 hadi 25. Gharama za kumfuata Yesu. Hizi ndio gharama za kumfuata Yesu. Msomaji, naomba msome haraka haraka.